Baadhi ya wananchi kuzunguka bandari ya kisasa inayojengwa eneo la Karema wilayani Tanganyika mkoani Katavi wamesema wameridhishwa na utekelezaji wa mradi huo. Wananchi hao wamemwambia Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya, ambaye amefanya ziara na kukagua maendeleo ya mradi na kuelezea mradi huo kuwa ni wa kimkakati katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Hosea Cheyo anasimulia zaidi.
Ujenzi wa awali wa bandari ya kisasa ya Karema mkoani Katavi unaoendelea kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 47.
Na kuanzia mwezi wa 10 tumekuwa na revised program of work ambayo ndo tunaifanyia kazi hadi sasa. Ndo hiyo, kwa mujibu wa ratiba programu hiyo ndo inatuonyesha tupo asilimia 20 ya progress, lakini ku catch up muda ambao walipoteza, ndio hapo tumekubaliana kwamba afanye kazi usiku na mchana. Tumekubaliana kwamba aweze kuongeza vifaa na kuongeza ajira pia.
Mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, amekagua maendeleo ya mradi na kueleza dhamira ya serikali ya awamu ya tano kwa mikoa ya pembezoni mwa Ziwa Tanganyika.
Ndio maana utaona bandari zinajengwa, ya Kasanga iko inajengwa, ya Kabwe iko inajengwa, Karema iko inajengwa, Kigoma inapanuliwa, Kagunga inajengwa.
Naam, ni bandari ya kisasa ya Karema ambayo inaigharimu serikali shilingi zaidi ya bilioni 47. Ni matarajio ya wananchi kuona kwamba maendeleo makubwa yanahamia kando kando ya Ziwa Tanganyika.
Mradi wenyewe ambao tunauona Karema, mradi unaenda vizuri na tunaufurahia hata sisi wananchi.
Mradi huu tumemshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mradi mkubwa namna hii. Ametukumbuka kwa sababu Karema ilikuwa nyuma sana kimaendeleo, lakini kwa sasa tunahisi kwamba Karema sasa itakumbukwa na watu wengi, na wengi waliokuwa wameihama Karema watarudi Karema.
Zaidi ya shilingi bilioni 47 zinaenda kukamilisha ujenzi wa bandari ya kisasa ya Karema ambayo ni kwa awamu ya kwanza, na matarajio ya wengi ni kuona kwamba bandari hii inakamilika kwa wakati. Kutoka ufukwe wa Ziwa Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.